بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره. ثم أما بعد, baada ya utangulizi huu mfupi wa kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumwombea ziada ya sala na salam muallimu albashariya albashir an-nadhir alhadi ila siratin mustaqim Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, pamoja na ali zake na masahaba zake mpaka siku ya kufufuliwa. Ndugu zangu katika iman, inna ni'ama Allah subhanahu wa ta'ala alaina kathira, hakika neema za Allah subhana alizotuneemesha ni nyingi mno, ziko za dhahiri na ziko za siri, ziko zinazoonekana kwa jicho la kawaida na ziko ambazo hazionekani kwa jicho la kawaida. Qala wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, Allah subhanahu amezieneza neema zake juu yenu, ziko zilizodhihiri na ziko zilizofichika. Wa min ni'amihi subhanahu wa ta'ala alaina ni'matu lisani wal mantiq, na katika neema tulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya ulimi, ikiwemo kutumia ulimi huo katika mazungumzo. Hii ni neema kubwa katika neema tulizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili utambue ukubwa wa neema hii, waangalie wale ambao wameipoteza neematul lisan, neema ya ulimi. Angalia tabu wanayoipata. Wanapata tabu kujielezea, wanapata tabu mara nyingine hata kuisoma Qur'an, wanapata tabu wanapotaka kuzungumza na wengine, wanapata tabu wanapotaka kueleza mahitajio yao au shida zao. Lakini wewe ambaye Allah subhana amekupa neema hii, angalia jinsi ambavyo haya yanakuendea kwa wepesi. Kama ni Qur'ani unaisoma raha mustarehe, kama ni kumtaja Allah subhana unamtaja ile hali unahisi kuwa ulimi wako unatingishika. Chochote ambacho unataka kutumia ulimi wako, madamu unao, unaona kuna wepesi na ni kama vile vitu vinatokea automatic. Lakini tambua kwamba hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana maelekezo ya sheria yanatuhimiza pamoja na kututahadharisha juu ya neema hii ya ulimi. Tunahimizwa tuitumie neema hii katika namna ambayo ni yenye kufaa, kama ambavyo tumetahadharishwa kuitumia neema hii katika namna ambazo si zenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirudi ndani ya Qur'an, kuna tahadhari nyingi ambazo Allah anatutahadharisha tuchunge ndimi zetu, tuangalie yale ambayo tunataka kuyatamka na tuyatie katika mizan kabla ya kuyatamka. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna ambacho mwanadamu atakitamka katika kauli isipokuwa wapo malaika wenye nguvu waliopewa na amri ya Allah subhanahu, waliopewa amri na Allah subhanahu kumsimamia huyu mwanadamu ili waandike kila ambacho anakisema na kila ambacho anakitamka. Kwa hiyo kwa nini wamewekwa hawa malaika? Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba hakuna neno linalotamkwa ila hawa malaika wanaandika, ili mwanadamu awe na tahadhari.
Asiitumie ama asiutumie ulimi wake isipokuwa katika yale ambayo yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhana kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kuna malaika waheshimiwa watokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika hawa kazi yao ni kuandika yale ambayo yanatendwa na mwanadamu na yale ambayo yanazungumzwa na mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye kwenye maelekezo mingi sana ametuelekeza tuchunge ndimi zetu, tusitumie ndimi zetu isipokuwa katika yale yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una zuri la kusema sema, kama huna nyamaza. Qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote ambaye anamwamini Allah subhanahu na anaiamini siku ya mwisho achague moja kati ya mawili. Falyaqul khairan, kama ataamua kusema basi aseme yaliyo na kheri, au liyasmut, au kama hana yale ambayo yana kheri anyamaze. Ndio maana wanasema wataalamu wale wenye hikma, idha kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahab, kama mazungumzo yana thamani ya fedha basi kimya kina thamani ya dhahabu. Kama mazungumzo yana thamani ya fedha basi kimya na kunyamaza kuna thamani ya dhahabu. Bal imefikia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kueleza kwamba Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake ni yule ambaye anauchunga pia ulimi wake. Faqala alayhi salatu wassalam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na shari za mkono wake na shari za ulimi wake. Bal qala alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta ya'mana jaruhu bawa'iqa, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka pale ambapo jirani yake atakuwa na amani na maudhi yake. Na katika maudhi ni yale ambayo yanapitia njia ya ulimi. Ukienda mbali zaidi ya hapo, anasema alayhi salatu wassalam, akiwa bado anahimiza watu wachunge ndimi zao, watu wahifadhi ndimi zao, wakati anampa wasia adhim kipenzi chake sahaba mtukufu Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Alimpa wasia, lakini katika yale aliyomuhusia akamwambia, kuffa kuffa alaika hadha, chunga sana ulimi wako ya Muadh, chunga sana ulimi wako. Qala ya Rasul Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih. Muadh akamuuliza Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, unamaanisha hata kwa yale ambayo tunayasema pia tutahesabiwa yaum alqiyama? Qala thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na je, kipo ambacho kitawaingiza watu katika moto zaidi ya kile ambacho wamekichuma kwa ndimi zao? Bimaana katika makosa makubwa ambayo yataingiza watu motoni ni yale walioyachuma. Kwa nini? Kwa ndimi zao. Kuna watu wamekufuru kwa ndimi zao, kama ambavyo watu huingia katika imani kwa ndimi zao. Anaingia katika imani hata anatamka kwa wake ulimi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimlaumu mmoja katika masahaba zake walipokuwa katika uwanja wa vita, na huyu sahaba alikuwa anamkimbiza mtu ambaye si Muislam, anataka kumuua, lakini alipomkaribia yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sahaba akaona hapana, huyu anasema haya maneno ili asalimike na upanga wangu, akamuua. Habari zikafika kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume akamlaumu sana huyu sahaba, akamwambia kama ametamka Ilikuwa utosheke na imani uliyoisikia, ya moyoni huyajui. Ashaqaqta qalbahu, je, uliupasua moyo wake uone kwamba kuna ukweli ama kuna uongo? Ungetosheka na kile ambacho umekisikia kutoka kwenye ulimi wake. Kwa hiyo ulimi unampeleka mtu katika kheri kama ambavyo unaweza ukampeleka katika shari, akatamka maneno ambayo inawezekana ikawa ni sababu ya kuingia katika ukafiri. Wakati masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wanarudi kutoka kwenye vita vya Tabuk, vita hivi walikuwemo baadhi ya almunafiqun. Katika yale waliokuwa wanayasema wakiwa njiani, kumkejeli mtume wa Allah subhana, kuwakejeli masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalu ma ra'ayna mithla qurra'ina haula arghaba butuna wala akdhaba alsuna wala ajbana 'inda al-liqa. Hatujawahi kuona watu wa sampuli hii, wanamaanisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wana nini? Akdhabu alsuna, ni watu ambao waongo mno. Kingine ni waoga mno. Kingine wanapenda mno kula, matumbo yao hayajai. Waongo, waoga, wanapenda kula. Hapa hakuna sifa ya ushujaa hata moja. Hizi zote ni kejeli na ni maneno ya kuudhi yaliyotamkwa na ndimi zao. Habari hizi zikafika kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allah akamtuma malaika Jibril kuja na habari zinazotangaza ukafiri wa hawa watu. Wakaambiwa, billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Walipoitwa kuhojiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa nini mliyasema haya maneno? Qalu ya Rasulullah kalaman kunna naqta'u bihi ana safar, yalikuwa ni maneno tunajiburudisha ili kupunguza uchovu wa safari. Allah anawaambia billahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, mmekosa maneno ya kuwafariji zaidi ya kumkejeli Allah na mtume wake na dini yake, tayari mmeshatoka katika dini. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msiombe udhuru na udhuru wenu hautokubalika. Kama mlikuwa na iman tayari imeshapotea, mmetoka kwenye imani, mmeingia katika ukafiri. Nini kimewapelekea kote huko? Alisanu, ulimi tu, wametamka wenyewe wakiona ni maneno ya kawaida. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasimulia hili tukio, anasema wallahi niliwaona baadhi yao wameshikilia kamba ya kipando cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume anatembea na wao wanashikilia kamba kama vile wanaburutwa, wanamwambia ya Rasulullah, yalikuwa ni maneno tu ya mzaha. Bwana Mtume hakuwa na cha kuwajibu zaidi ya kusema abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ulimi inawezekana ukampelekea mtu aingie katika zinaa, na imethibiti katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, al-lisanu yazni wa zinahu al-mantiq, ulimi unazini na zinaa ya ulimi ni kutamka. Al-lisanu yazni, ulimi unaweza kuzini na zinaa ya ulimi ni kutamka. Mwisho anasema alayhi salatu wasalam, wal farju yusaddiqu dhalika au yukadhibu. Mtu atafanya atakayofanya, atatazama, atasikiliza, atasema, lakini tupu itakuja kusadikisha yote haya ama itakuja kukadhibisha. Ukiangalia hatari ya ulimi ni kubwa mno. Kwa hatari hii tunatakiwa tuwe na tahadhari juu ya kuchunga ndimi zetu. Kwa hiyo kwa haraka haraka tutataja baadhi ya mambo ambayo yanamsaidia Muislamu katika kuuchunga ulimi na kuulinda ulimi na kuhifadhi ulimi wake, asizungumze isipokuwa yale ambayo yatamletea thawabu, yatamweka karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi kama alivyosema alayhi salatu wassalam, inna ahadukum la yatakallamu bikalima la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nari 70 kharifa, au kama qala alayhi salatu wassalam. Inawezekana mmoja wenu akazungumza neno bila ya kujali, lakini ikawa ni sababu ya kumtumbukiza katika moto. Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kuulinda ulimi wako Ni dhikrullah, kujishughulisha na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Unapojishughulisha na kumtaja Allah subhanahu, unakosa muda wa kusengenya, unakosa muda wa kudanganya, unakosa muda wa kuingia katika umbea, usabasi na vitu vingine, sababu ulimi wako utakuwa busy na dhikrullah, ulimi wako utakuwa busy na as-salatu ala rasulillah, ulimi wako utakuwa busy na qira'atul Qur'an, ulimi wako utakuwa busy na mambo mengine. Qala al-Imam ash-Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, nafsuka in lam tushghilha bilhaq shaghalatka bilbatil. Anasema katika maelezo ya maneno haya, sahibtu ba'd as-sufiyya falam astafid minhum illa kalimatayn, niliwahi kusuhubiana na baadhi ya masufi, watu wa bid'a. Anasema hakuna nilichofaidi kutoka kwao isipokuwa vitu viwili, maneno mawili. Anasema neno la kwanza, alwaqtu kasayfi in lam taqta'uhu qata'ak, muda ni kama vile upanga, usipoukata muda, muda utakukata. Anasema neno la pili ni hili, nafsuka in lam tushghilha bilhaqqi shaghalatka bilbatil, nafsi yako kama hutoishughulisha na mambo ya haki, basi hiyo nafsi itakushughulisha na mambo ya batil. Kwa hiyo ili ulimi wako huu uelekee katika haki, hebu ushughulishe na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa mmoja katika masahaba zake, lakini kwa umma kwa ujumla wake. La yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usikauke ulimi wako katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bal yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam, kama anavyoelezea Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana alayhi salatu wassalam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, Bwana Mtume alikuwa anamtaja Allah kila muda wake. Na ndio maana hata ukiangalia mfumo wa maisha ya mwanadamu, kila anachokifanya dhikrullah, baina ya bismillah na alhamdulillah. Unapoingia msikitini dhikrullah, unapotoka msikitini dhikrullah, unapoingia ndani ya sala dhikrullah, unapomaliza sala dhikrullah. Wa anta tamshi, unatoka nyumbani unakuja msikitini, unatoka msikitini unakwenda nyumbani, mtaje Allah hapo katikati. Unapotaka kuingia nyumbani dhikrullah, unapotoka dhikrullah, unapoanza kula dhikrullah, unapomaliza kula dhikrullah, unaenda kujisaidia dhikrullah, unatoka uani dhikrullah, unatawadha dhikrullah, umemaliza kutawadha dhikrullah. Kwa hiyo maisha ya Muislamu yote ukiyatazama kweli, anatakiwa ulimi wake usikauke na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimi ambao utashughulishwa na nyiradi na dhikrullah, ulimi huu utapata muda gani wa kuyafanya yale ambayo ni yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala? Huwezi kupata huo muda. Kwa jambo la kwanza katika mambo ambayo yatakusaidia ayuha almuslim katika kuulinda ulimi wako ni kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni hii kwamba itakuwa umeushughulisha ulimi wako na dhikrullah kiasi ya kwamba hutoingia katika mabaya mengine. Lakini miongoni mwa faida utakuwa umejiweka karibu mno na Allah subhanahu wa ta'ala, utavuna mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndani ya Qur'ani anatuelezea habari za mtumewe Yunus. Nabiullah Yunus habari zake zinajulikana, alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Alisibiwa na mtihani wa kumezwa na alhut, chewa, samaki mkubwa. Akawa katika giza kubwa la aina tatu: giza la tumbo la samaki, giza la usiku na giza la kina cha bahari. Fanada fi dhulumat, akamnadi na kumuita na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika giza zito namna hii, an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin, Ya Allah, hakuna mola isipokuwa wewe, umetakasika, nifariji katika hili, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Allah anatuambia falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau Yunus asingelikuwa katika wale wanamdhukuru Allah subhana, ingekuwa tumbo la samaki ndiyo kaburi lake mpaka siku ya Kiyama. Lakini tumemfariji kwa kuwa ulimi wake haukuwa unakauka katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika faida. Allah atakufariji katika yako matatizo, Allah atakupenda, Allah atakujibu pale ambapo utamnadi na kumuomba. Ndio maana hali ya Mtume alayhi salatu wasalam kama tulivyoelezea, kana yadhkuru Allah fi kulli ahyani, alikuwa anamtaja Allah katika hali zake zote. Hili ni jambo la kwanza ambalo litakusaidia Muislam katika kuchunga na kuulinda ulimi wako. Al-amru thani, jambo la pili, mukhalatatu salihin, kuchanganyika na waja wema. Mukhalatatu as-salihin, kuchanganyika na waja wema, watu ambao mnapokaa pamoja mnakumbushana ukubwa wa Allah, mnakumbushana kumwabudu Allah, mnakumbushana kumtaja Allah. Na siku zote kama taqulu al-arabu, kama anavyosema Waarabu, as-sahibu sahibu, as-sahibu sahib, rafiki anavuta, kwa maana rafiki anaathiri. Ndio maana alayhi salatu wassalam amarana bi ikhtiyari suhbati salihah, ametuamrisha tuchague marafiki wazuri. Na hadithi maarufa ambayo tunaijua, mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamili almiski wa nafikhi alkir, mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ni mfano wa muuza miski na mvivia kiriba. Unaposuhubiana na muuza miski ni moja kati ya mawili, lakini mwisho wa siku utaachana naye ukiwa unanukia harufu nzuri. Utanunua, atakuonjesha, inanukiaje? Inanukia vizuri, alafu itaishia kwenye nguo. Au atakupa zawadi, bana rafiki yangu, chukua kichupa hiki. Kwa hiyo kivyovyote mtaachana, mwisho wa siku unanukia. Wanafikhil kiri, na mvivia kiriba, yule ambaye kazi yake ni kufua vyuma, moto kila saa unawaka, mara kapuzia, mara cheche, mara kitu gani. Ukiwa pale, ima utatoka nguo zako zimetoboka kwa cheche za moto, au kama utatoka salama nguo hazijaungua, basi utatoka na harufu ya moshi. Yani hakuna kheri, mwisho wa siku utaachana naye, lazima tu una ila fulani, una aibu fulani. Hivi ndivyo alivyo rafiki mwema na rafiki muovu. Qala alayhi salatu wassalam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Siku zote mtu atakuwa na tabia na dini na maadili ya rafiki yake. Kwa hiyo kabla ya kuchagua rafiki, angalia rafiki ambaye atakufaa, atakayekuwa msaada kwako katika dini yako. Ndio maana wanasema baadhi ahli alilm, ishab man yanhaduka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala tashab man la yanhaduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Suhubiana na yule ambaye hali yake itakuhamasisha na maneno yake yatakutia motisha, yani kukuweka karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tashab man la yanhaduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala usisuhubiane na yule ambaye hali yake itazidi kukuporomosha na maneno yake yatazidi kukuangusha. Kuna baadhi ya watu ukisuhubiana nao, hata watu wakikutuhumu kwamba ni mlevi hakuna cha ajabu. Lakini kuna wengine ukisuhubiana nao alafu watu waseme fulani anavuta sigara, atasema haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ana rafiki fulani. Ndio maana alisema mshairi, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi, ukitaka kujua tabia za mtu usimuulizie yeye mwenyewe, ulizia tabia za rafiki. Fakullu qarinin anil muqarani au fakullu qarinin bil muqarani yaqtadi, kila rafiki humuiga rafikie. Kwa hiyo unaposuhubiana na marafiki wema, la shaka utaathirika, na katika yale ambayo utaathirika kutoka kwao, hutokuwa Mbea, hutokuwa muongo, hutokuwa msabasi, hutopata muda wa kuutumia ulimi wako katika kuwasema wengine vibaya, sababu ukileta habari za kusengenya wanakukanya. E bana, hii dhambi, chunga ulimi wako. Ukizungumza uongo wanakukanya kwa maandiko. Allah amekataza hili na Mtume amekataza hili, na ndio maana ahlu shar siku zote hawapendi kusuhubiana na ahlul khair. Kwa nini? Kwa sababu anajua nikikaa na huyu ataniharibia maisha yangu. Mimi mzee wa matanuzi, mimi nataka nijiachie, nile starehe, nitafune ujana. Sasa kusuhubiana na hawa vijana ambao wanajipeleka uzeeni kabla hawajafikia uzeeni, siwezi kuenjoy life. Sababu siku hizi katika maisha ukionekana kijana alafu ni multazim, Masha Allah, khamsa salawat, huna habari za ajabu ajabu, sio mlevi wala huvuti sigara wala hutambuliki kwa uzinifu, vijana wengine wanakushangaa kwamba angalia kijana mdogo anajizesha, maskini kajitia makanzu, kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo dunia imefika wakati imekaa kinyume nyume, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba mbele yenu kuna miaka ya hadaa, inna min waraikum sanawatin khaddaat, mbele yenu kuna miaka ya hadaa, kwa maana mambo yatakuwa yanakwenda ndivyo sivyo. Yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yutamanu fiha alkhain wa yukhawwanu fiha alamin. Itakuja miaka muongo ataonekana ndiye mkweli na mkweli ataitwa muongo, muaminifu ataonekana ana khiana na mwenye khiana atakuwa ndiyo muaminifu. Zitakuja hizo zama na huenda tayari tunaziishi. Kwa zama kama hizi ni kuwa makini sana kuangalia nani ambaye utasuhubiana naye. Si kila mmoja anakutakia kheri. Kwa hiyo usisuhubiane isipokuwa na watu wa kheri, na hii itakusaidia kuulinda ulimi wako kutokana na makosa mingi anayoyavuna mwanadamu kupitia ulimi wake. Lakini katika faida za rafiki mwema, ataendelea kuwa rafiki fi dunya wa fil akhirah. Lakini rafiki muovu siku ya kiyama mtakuja kurukana. Sasa hivi wanaofanya maasi katika wale ambao wana chembe chembe za imani, ukiuliza kwa nini wewe umefanya, shetani tu, shetani tu kanigharibu. Kwa hiyo umemfanya shetani ndio rafiki, eh? Sasa huyu shetani mtumie tu kama mwamvuli hapa duniani, yauma alqiyama atakuruka mita 100. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, kazi yangu imeisha. Kwa hiyo hapa fala talumuni walumu anfusakum, mind your own business, msinilaumu, kila mtu ajilaumu mwenyewe. Wakati nakushawishi ulikuwa na akili yako na sija kulazimisha. Kwa hiyo shetani kule na wewe kule. Lakini hata urafiki huu wa kibinadamu, watu walikuwa wanaliwazana, bana twende, utazoea tu. Mimi sijazoea kuvuta sigara, utazoea tu. Ndio inavyokuwa, sijazoea bangi, utazoea tu. Na kweli nafika wakati unazoea, unamwona ah, jamaa yangu aisee kweli kanitoa katika maisha ambayo alikuwa sio maisha bana. Haya ndio maisha. Unapiga funda moja huko Marekani, unapiga funda moja huko Saudi. Sasa mkishamaliza maisha haya kawaida huko mbele mtakimbiana nyinyi. Yaqulu subhana al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa man illa almuttaqin. Marafiki siku hiyo watakuwa ni maadui isipokuwa wale wacha Mungu. Allah ataweka chini ya kivuli chake. Rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi. Marafiki wote watakuwa maadui isipokuwa wale ambao urafiki wao walikuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila why laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Fedhuli mkubwa shetani huyo. Watu watangata vidole vya majuto. Fana alaik ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Laita wa hal yanfa'u shay'an laitu laita ash-shababa bu'a fashtaraitu.
Maneno ya kujuta haya, majuto ni mjukuu, hana tija tena, huja mwisho. Kuna watu watajuta, laiti ningelifuata njia ya Mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta kumfanya fulani kuwa ndio rafiki yangu. Kwa nini baba? Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, alinipotosha huyu baada ya kuwa tayari haki imebainika na imefika. Akaniliwaza, akaniliwaza, akanipa maneno mazuri, akanitoa kwenye haki, akaniingiza katika batil. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, shaitani ndivyo alivyo siku zote hivi, anampoteza mwanadamu alafu anamgea mkono. Kwa hiyo rafiki mwema ni msaada fi dunya, lakini vile vile utakuwa naye pamoja fil akhirah. Tafuta watu ambao utasuhubiana nao, wallahi watakusaidia katika mambo yako mingi. Angalia unaposuhubiana na Muislamu mwenzako, unapofika wakati wa swala ukisahau wewe, yeye atakumbuka, mtakwenda pamoja. Lakini ukisuhubiana na yule ambaye si Muislamu, mara nyingine kama imani yako ni nusu kijiko, unapata uvivu hata wa kutekeleza swala, pamoja na kuwa unakumbuka kwamba wacha nisiswali, kwani ataniuliza huyu? Na kweli hakuulizi, yeye anapenda ufanye hivyo. Lakini unapokuwa na Muislamu mwenzako, hata ukivunga bana swala, twende mguu mosi mguu pili mpaka msikitini. Kwa hiyo mukhalatatu salihin, kuchanganyika na wema, ni katika vitu ambavyo vinamsaidia Muislamu katika kuulinda ulimi wake usichupe mipaka ukaingia katika yale ambayo hayaruhusiwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru thalith, jambo la tatu katika mambo ambayo yatakusaidia katika kuuchunga ulimi ni muraqabatul malakaini, kutambua uwepo wa malaika wawili ambao wanaandika amali zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mashahidi, pamoja na kuwa yeye hahitaji mashahidi, anatuona tunachofanya na anajua tunachofanya, lakini kwa ajili ya kumbana tu huyu mwanadamu ambaye li rabbihi lakanud, ni mkaidi sana mwanadamu. Kwa hiyo Allah katuwekea mashahidi lukuki. Ardhi hii inashuhudia, alas kadhalika, lakini viungo vyetu pia vitakuja kutoa ushahidi yaum alqiyama. Qala subhana yawmaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi itakuja kutoa ushahidi kwa amri ya Allah. Qala alayhi salatu wassalam, wa shahadatuha an taqula, na ushahidi wa ardhi ni kusema siku ya kiyama, inna abdaka fulan fa'ala kadha wa kadha fi makani kadha wa kadha, au kama qala alayhi salatu wassalam, hakika mja wako fulani alisema hivi na hivi sehemu hii na hii. Sasa wewe utajibanza unapotaka kufanya mabaya yako, unapotaka kusema mabaya yako, mara nyingine huwakimbia watu na kasimu kako. Halo, dakika moja nakuja. Sasa umeondoka hapa, hakuna mtandao, mbona simu imeingia? Ina maana kuna maneno ambayo hayana adabu unakwenda kuongea. Kweli utaenda kujificha kule, lakini si uko juu ya ardhi. Hii ardhi itakuja kuongea. Allah alijibanza sehemu fulani akaongea vitu vya ajabu ajabu. Shahidi wa kwanza. Lakini shahidi wa pili ni hivi viungo vyetu na hii ngozi inayotufunika itatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mikono itaongea na miguu itatamka, bali zaidi ya hapo hata ngozi hii itakuja kuzungumza. Mdomo, kwa sababu una kawaida kudanganya danganya, utapigwa pini huo, vizungumze vitu vingine ambavyo kawaida havizungumzi. Alafu mwanadamu baadaye ataanza kutoa lawama kwa viungo vyake. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, nyi vipi kama motoni tutaenda pamoja, mbona mmetoa ushahidi mbaya? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Sisi Allah ndo katuzungumzisha, katoa amri, sisi tukasema, wala hatujadanganya. Kwani hujafanya kweli? Kwani hujasema kweli? Nimesema, lakini zilikuwa mnyamaze. Hatukuwa na uwezo wa kunyamaza, tulipewa uwezo wa kusema, kwa hiyo tumesema. Lakini zaidi ya hapo Allah mwenyewe pia anakuona, alaysa kadhalika? Lakini zaidi ya hapo Allah amekuwekea malaika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kwa hiyo azingatia yote haya, lakini fikiria kwamba unaposema inawezekana umejificha, watu hawakusikii, lakini Allah anakusikia. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka Fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Anasema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, jaat almujadila ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tashku zawjaha wa hiya fi nahiyati albayt wala asma' ba'd ma taqul faanzala Allah qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Huyu mwanamke almujadila huyu alikuja kumshtaki mumewe, alikuja kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akiwa anazungumza na mtume ndani ya nyumba ambayo Bi Aisha yumo. Anasema baadhi ya maneno sikuwa nayasikia, tuko ndani ya nyumba moja, lakini Allah akateremsha hii habari, qad samia Allah, tayari Allah amekwisha sikia kila kitu. Arrahmanu ala al-arshi istawa qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Kwa hiyo kusikia kwa Allah hakuna kifani. Kusikia kwa Allah, wewe tukimbie tu, lakini Allah yasmauk, Allah anakusikia, na huko uliko ameweka malaika. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Kullu shay musajjal, kila kitu kinaandikwa. Kwa hiyo ukilitambua hili kwamba mimi ninachokisema malaika wanaandika na hakipotei na nitalipwa yaum aljaza, kama jaa fi alhadith alqudsi, inma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Mtakachokipata yaum alqiyama ni matendo yenu tu ambayo tumeyahifadhi hapa duniani. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, inma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha yawm alqiyama, mtalipwa. Kwa hiyo ukipata kheri alhamdulillah, ukipata tofauti na hivyo hakuna wa kumlaumu zaidi ya nafsi yako. Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu anasema nilimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, man najatu, ewe Mtume wa Allah, niipe sababu ya kunifanya mimi nisalimike nifaulu. Qala alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume akamwambia, amsik alayka lisanak, chunga ulimi wako, watch your tongue, chunga ulimi wako. Waliyasak baituk wabki ala khati'atik, tosheka na nyumba yako na lia kwa madhambi yako. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi. Kwa hiyo kukumbuka na kutambua kwamba Allah amekuwekea ulinzi mbalimbali, wakiwemo hao malaika, na kila ambacho unakizungumza hao malaika wanakiandika, na siku ya Kiyama utakuja kulipwa kwa kile ambacho umekizungumza. Ndiyo maana tukaelekezwa, kwa sababu ulimi huu wanavyosema Waswahili hauna mfupa, maana una kiherehere. Sasa kiherehere cha ulimi wako hebu kipeleke katika kheri, kama vile kumtaja Allah. Qala alayhi salatu wasalam, kalimatani khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Khafifatani ala lisan, haya maneno ni mepesi kwenye ulimi, hebu yatamke, wacha kushughulisha ulimi wako na vitu vya ajabu ajabu. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, nimetoka jasho ha? Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, nimeumia wapi? La, lakini habibatani lirrahman, tayari nimesema maneno ambayo Allah anayapenda, tayari nimesema maneno ambayo yana uzito katika mizani. Wa bilmunasaba, katika watu wenye matumizi mabaya ya ulimi ni wanawake, hodari wa kusengenya, wanapenda mno ubuyu, umbea umbea, wako vizuri. Kwa hiyo na wao pia wachunge katika hili.
Siwasemi vibaya, lakini ndivyo alivyosemwa ndani ya Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhunna. Enyi mlioamini, isitokee baadhi wakawadharau wengine, huenda wanaodharauliwa wakawa bora kuliko wanaodharau. Wala nisaa'un min nisaa'in, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, asa an yakunna khayran minhunna, huenda lile kundi linalodharauliwa likawa bora kuliko hili linalodharau. Inapotajwa ya ayyuhalladhina amanu, wanaingia wanawake na wanaume, alis kadhalika. Lakini hapa wanawake wakatajwa tena kuonyesha kwamba wanatakiwa wao wazinduke zaidi, kwa sababu hii tabia kwao ina kasi zaidi kuliko kwa wanaume. Ndio maana mwanamume akiwa mbea anaambiwa ana tabia za kike, alis kadhalika, anapenda penda ubuyu. Mwanamume mzima una tabia za kike, ala, kumbe wenyewe wanajua hizi tabia zao. Kwa hiyo acheni hizi tabia, sio za Kiislamu, sio tabia za Kiislamu. Muraqabatul malakain, hii ni sababu ya tatu ambayo itampelekea Muislamu kwa kuizingatia au tumie ulimi wake katika matumizi sahihi. Jambo la nne ambalo litamsaidia Muislamu ni tadhkiru nafs ad-daim, kuikumbusha nafsi, tena ukumbusho wenye kudumu. Unaikumbusha nini? Ikumbushe nafsi yako juu ya matatizo ambayo yanaweza yakasababishwa na matumizi mabaya ya ulimi wako. Nafsi yako inatakiwa itambue hilo, kwamba nikiutumia vibaya ulimi wangu navuna ubaya kutoka kwa Mola wangu. Nikimsengenya mtu, nikidanganya, naongeza akaunti ya madhambi yangu, lakini mwisho wa siku nitaangukia pua yangu. Kwa hiyo haya yote ukiwa unaendelea kuikumbusha nafsi yako ubaya ambao utauvuna kama utautumia ulimi wako vibaya, nafsi inaweza ikakemeka, nafsi inaweza ikajikanya, nafsi inaweza ikajizuia kwamba kweli nayasema haya lakini Allah hayapendi, kweli nayasema haya lakini sidhani kama nitakwenda kupata malipo mazuri. Ndio maana tunaambiwa unapotaka kufanya jambo, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, unapotaka kufanya jambo basi fikiria mwisho wake. Ikiwa mwisho ni mzuri lifanye, lakini mwisho ukiwa ni mbaya fanta, koma na hilo jambo wala usilifanye. Kwa hiyo katika yale ambayo tunatakiwa tuyafikirie ni yale ambayo tunataka kuyatamka. Mimi nasema jambo hili, nini mwisho? Mimi nazungumza neno hili, nini mwisho? Ndio maana kana salafuna salih, wema waliotangulia walikuwa wachache mno wa kuongea, wanaogopa wasije wakasema kitu wakaamrisha watu wema alafu wao hawafanyi wakaingia motoni. Sababu katika kundi la watu wa motoni ambalo watu wa motoni pia watalistaajabu kundi hilo, ni wale ambao duniani walikuwa wanaonekana wanaamrisha mema, wanakataza mabaya, wataonekana wako motoni. Bana, nyinyi mmefuata nini? Alam takutaamuru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, wewe si ulikuwa unakataza maovu unaamrisha mema, huku umefuata nini? Atasema nilikuwa nakataza lakini nafanya, naamrisha alafu sifanyi. Haina maana kwamba kama jambo hulifanyi usiliamrishe, lakini maana yake ni kuwa na tahadhari kwa kile ambacho unakisema. Abdul Aziz, baba yake Umar ibn Abdul Aziz, alikuwa ni mtu aliyepewa ufasaha rahimahullahu ta'ala, alikuwa ni msomi mzuri, lakinahu kana idha khatab ikhtasara fi khutbati, lakini alikuwa anapozungumza anazungumza maneno mafupi, watu bado wana hamu ya kusikiliza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Unaambia kwa nini unatupunja namna hii? Hebu refusha maneno yako. Anasema akhsha an amurakum bi shay'in wa ana la atihi wa anhaakum an shay wa ana atihi. Nachelea nikirefusha mazungumzo, huenda nikawaamrisha jambo ambalo mimi mwenyewe silifanyi, au nikawakataza jambo ambalo mimi mwenyewe nalifanya. Kwa hiyo nakuwa na tahadhari. Ndio maana tunaambiwa ulimi huu unatakiwa uwe na tahadhari nao sana. Anasema mmoja, raaitu lisani sayfan in takallamtu fi ghairi faidatin qatalani, nimeona ulimi wangu ni kama vile upanga, nikiwa nitazungumza jambo ambalo halina faida, basi huenda upanga huu ukaniua. Huyu kazungumza tu kidunia, lakini sisi twende mbali zaidi, tuzungumze kiakhira, kwamba ulimi wako ukiutumia vibaya, mwisho wa siku utakapoingia sipo. Kama alivyotoa tahadhari Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sahaba wake mtukufu Muadh, kwamba kikubwa kinachowaingiza watu motoni ni chumo za ndimi zao. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Ulimi hapo umefanya kazi. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu wai innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hakuwa anahimiza juu ya kuwalisha maskini. Kwa hiyo kashindwa kutumia ulimi wake matumizi mazuri, ikawa ni sababu ya kuingizwa katika moto. Yakumbuke haya na yaweke katika mizani yale ambayo unataka kuyatamka, kwamba hichi ninachokisema navuna ridha arrahman au navuna ghadab aljabbar. Ninachopata ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ama ninachopata ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishapata majibu utajua nini unatakiwa kufanya, kama uendelee ama usiendelee, usite na ukome. Jambo la tano na la mwisho ambalo tunamalizia nalo, alisti'ana wad-du'a ala hifdhi al-lisan, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwezo wa kuulinda ulimi wako, kwamba ya Allah ujalie ulimi wangu usizungumze isipokuwa kheri. Ya Allah, penye shari nipe uwezo wa kujizuia, kwa sababu dua ni katika vitu muhimu sana vinavyomsaidia Muislamu kuyafanikisha mambo yake kadha wa kadha. Mwanadamu kama ambavyo anafurahi pia anakuwa na hasira. Kwenye furaha anaweza akazungumza mazuri, kwenye hasira anaweza akazungumza mabaya, lakini mwisho wa siku akajikuta yuko kwenye majuto. Ndio maana kuna baadhi ya vitu tumezuiliwa kufanya tukiwa na hasira, na kuna baadhi ya vitu tumezuiliwa kufanya tukiwa na furaha iliyopitiliza. Na katika yale tuliyohimizwa, unapokuwa na hasira, hebu chunga ulimi wako, usije ukazungumza ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, baadaye ukajikuta uko kwenye majuto na tayari ulishaharibu. Kama kutukana, ushatukana, alisi kadhalika. Sababu unayemtukana hata ukimwomba radhi atakusamehe, lakini tu silishatoka. Ndio maana wanasema wataalamu, atharatu rijli laha iltiam wala yaltaimu ma jaraha lisan. Kidonda cha mguu umejikwaa, mwisho wa siku utapona, na huenda hata kovu ikapotea. Wala yaltaimu ma jaraha lisan, lakini ulichokijeruhi kwa ulimi hakiwezi kupona hata siku moja. Ukiniita mjinga, hata kama utaniomba radhi, lakini ile mjinga utaipata wapi ili ukaifute? Itabaki tu kwenye akili yangu, huyu jamaa alishawahi kuniita mjinga akaniomba radhi nikamsamehe. Kwa hiyo ili ufike kwenye kumbukumbu ya kuombwa radhi, lazima upitie kwenye kumbukumbu ya kuitwa mjinga. Alaysa kadhalika? Lakini inawezekana wewe utotoni kwako uliumia hapa, lakini sasa hivi ukiangalia uko vizuri mashaallah, wala ukumbuki kama uliwahi kuumia, kwa sababu si kila kidonda kinaacha kovu, kingine kinapona wala hakiachi kovu. Kwa hiyo kikubwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe uwezo wa kuweza kuulinda ulimi wako, usiutumie ila kwenye kheri, usiutumie isipokuwa katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja mambo matano ambayo Muislamu anatakiwa yazingatie Huenda ikawa ni msaada kwake katika kuuchunga ulimi wake. Jambo la kwanza kukithirisha kumtaja Allah subhana. Jambo la pili kuchanganyika na watu wema. Jambo la pili ni kuwachunga wale malaika wawili wanaoandika amali zake. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Jambo la nne ni kuikumbusha nafsi yako ubaya wa malipo kwa yule ambaye atautumia ulimi wake vibaya. Jambo la tano ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki ya kuweza kuutumia ulimi wako vizuri na akulinde na matumizi mabaya ya ulimi wako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu